Maana yake kwa wale wote waliotia nia, ili iwe mwaka, wale waliotia nia kwa mwaka jana, waliotia nia kwa mwaka huu, basi inshallah waendelee kujipanga ili Mwenyezi Mungu akijalia janga hili likiondoka, tuwekee dhamira kwa mwakani inshallah.
Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipokuwa akitoa salamu zake kwa waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na wananchi wote mara baada ya sala ya Ijumaa huko Masjid Nur Unguja Kuu Kaipwani, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Katika salamu hizo Alhaji Dr. Mwinyi amesema kutokana na taarifa iliyotolewa na serikali ya Saudi Arabia inayosema kwa hali ya ugonjwa wa COVID-19 bado mwaka huu hataruhusu mahujaji kutoka nje na watakaoruhusiwa ni wale raia wa Saudi Arabia na wageni wanaoishi nchini humo. Hivyo Alhaji Dr. Mwinyi amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa taarifa rasmi kwa wananchi kwa mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka jana, hapatakuwa na fursa hiyo ya kwenda kuhiji.
Sasa tumepata taarifa rasmi kutoka kwa serikali ya Saudi Arabia inayosema kwa hali ya ugonjwa bado mwaka huu hawataruhusu mahujaji kutoka nchi za nje. Watakaohiji ni wale raia wa Saudi Arabia na wageni, lakini wanaoishi ndani ya Saudi Arabia, si kutoka nje. Kwa hivyo tunatoa taarifa rasmi kwa wananchi kwamba na mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka jana hatutopata fursa ya kwenda kuhiji.
Alhaji Dr. Mwinyi amesisitiza ni vyema waumini hao wakajipanga vyema kutokana na uwezekano mkubwa wa gharama za hija kuongezeka hapo mwakani. Sambamba na hayo, Alhaji Dr. Mwinyi amewataka wanasiasa, viongozi wa dini pamoja na vyombo vya habari kuhakikisha kwa pamoja wanahubiri amani.
Watu watauliza kwa nini kila siku unazungumzia swala la amani? Mimi nasema ajenda ya amani ni ajenda ya kudumu. Sote na hususan sisi wanasiasa, viongozi wa dini na vyombo vya habari, tuhakikishe kila mara tunarudia tunarudia kuhubiri swala zima la amani katika jamii.
Alhaji Dr. Mwinyi ametoa shukrani kwa viongozi wa msikiti huo kwa mapokezi mazuri waliompa, huku akiahidi kushirikiana nao katika ukamilishaji wa ujenzi wa msikiti wao huo ambao umedumu kwa muda mrefu.
Mimi niko hapa lakini nikutizama huu msikiti, kazi kubwa iliyofanyika kuliko kilichobaki. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba waumini wenyewe wana hamu ya kupata msikiti mzuri, na kidogo walichokuwa nacho wamekitia hapa.
Naye katibu wa mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amewaeleza waumini hao wa Unguja Ukuu hikima kubwa alionayo Alhaji Dr. Mwinyi.
Hikma maana yake ni kufanya jambo katika wakati unaotakikana, katika njia inayotakikana na kwa namna inayotakikana.
Mapema akitoa hotuba ya sala ya Ijumaa, katibu wa msikiti huo Sheikh Ramadhan Rajab Mtoro ameeleza haja kwa waumini wa dini ya Kiislamu kutilia mkazo katika malezi ya watoto wao.
Baba na mama peke yao hawatoshi kufanya kazi hii, bali lazima yapatikane mashirikiano baina ya wazee wa mtaa, walimu na kadhalika.
Pamoja na hayo, Sheikh Mtoro ametoa ombi maalum kwa Alhaji Dr. Mwinyi la kushirikiana nao katika ukamilishaji wa ujenzi wa msikiti wao huo ambao ujenzi wake umedumu kwa miaka 16 hivi sasa. Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.